Sana.
Ya Jumamosi tulifurahi, lakini jana tumefurahi vibaya mno.
Ah, ah.
Unajua tulikuwa na furaha baada ya kupata alama tatu dhidi ya FAR Rabat, lakini jana baada ya jitu kuangushwa kupigwa pale kwa Mkapa, sisi tumekuwa na furaha vibaya mno.
Mm.
Yaani tuko wanasemaga extremely happy, kwa sababu hao watu waliongea wiki nzima, kila wanapoenda kwenye hamasa ya timu yao hawaachi kuitaja Yanga.
Mm. Okay.
Wanahitaja Yanga kwa mabaya, mara oh sijui tumewakimbia kwa Mkapa. Sasa sababu ya sisi kuwakimbia kwa Mkapa ndio imeonekana jana.
Ah, ah.
Yaani ndio imeonekana jana.
Kwa nini?
Wewe unaona sasa, yaani uelewi wanataka nini?
Ah, yaani nyewe kwa Mkapa mmekimbia kwa sababu na nyinyi mngecheza kwa Mkapa mngepata vipigo ama imekuwaje?
Kwa Mkapa kuna mambo mengi sana wastara.
Yapi hayo?
Yanga sisi mpaka tunaondoka kwa Mkapa sio kwamba tunaondoka kwa sababu tunawaandafia Simba kwamba wako kwenye mashindano na sisi tunacheza nao uwanja mmoja. Tumeondoka kwa Mkapa kwa sababu kwa Mkapa tokea msimu jana kumekuwa na mambo ya kutisha kweli kweli. Kwa Mkapa wewe mwenyewe umeona wale Petro, mimi sijui, sisemi ni wao wamewaekea, lakini wale Petro kipindi cha kwanza wale Petro sio Petro nao wafahamu mimi. Petro anacheza kama vyumbani walikutana na potassium chloride. Kuhold mali hawawezi, kukaba hawawezi.
Ah. Ukiambiwa uthibitishe Kevo utathibitisha.
Ndio maana nimekwambia unajua maana ya kama.
Tuhuma nzito hizo. Eh.
Kama unajua maana ya kama, hauwezi ukaniambia stories za kuthibitisha. Nimesema wanacheza kama wamevuta potassium chloride. Sijasema wanacheza wakiwa wamevuta, ni kama mithili ya. Si unanielewa? Kwa hiyo nadhani uwanja wa Mkapa si sehemu tena salama kuanzia kwetu sisi Yanga. Kama wao wataendelea kubaki, siwaone hata wakipata ushindi kwenye mechi zote mbili zilizosalia za hatua ya makundi, kwa sababu huo uwanja ni mbaya kwao kuliko hata kwetu.
Sasa unasemaje uwanja wa Mkapa mbaya wakati kama taifa ndio tunajivunia uwanja wetu mkubwa namba 1, uwanja wa kimataifa?
Wakati huu wa mashindano haya ya kimataifa, hasa kwenye vilabu.
30 kule nchini Algeria. Inaweza ikamotivate na kuona wananchi wanapata ushindi ugenini, ama kuna kitu cha ziada anatakiwa afanye na kuchukua tahadhari anapoenda kuzianza mechi za ugenini?
Yanga kushinda kwao ilikuwa ni faida kubwa sana kutokana na situation ambavyo ilikuwa inaendelea. Vijiwe vya kahawa kidogo havikuwa rafiki kwa upande wao, lakini matumizi ya nafasi, performance ambayo alionyesha mchezaji mmoja mmoja, ile njaa kutaka kufanikiwa zaidi, commitment yao ndio ambayo itawafanya sasa wafanye vizuri zaidi kwenye mechi ya ugenini. Kabylie nimewashuhudia kwenye ile game, walikuwa na makosa mengi sana defensively. Ukiwa pressurized tulikuwa ni rahisi zaidi wao kuweza kufanya makosa ambayo ilikuwa ni faida zaidi kwa National Al Ahly. Na so far Al Ahly kwa daraja ambalo walilopo kwa wakati huu, ukifanya mistake moja tu wao wanaadhibu. Ni rahisi sana kuconvert nafasi na kuweza kuwa magoli. Kwa hiyo kwa Young Africans ni advantage zaidi, maana yake wanakutana na mpinzani ambaye amejeruhiwa, lakini pia wao wakiwa katika ile moment ya ushindi na hata ari morali pia kwa wachezaji imekuwa ni kubwa sana. Haina maana kwamba ndio itakuwa rahisi kiasi hicho, lakini wanapaswa kupambana zaidi. Na hata huu msimu pia wameshatuonesha kuna game kadhaa ambazo wameshinda pia ikiwepo away. Kama nakumbuka vizuri pia ikiwepo dhidi ya Wiliete ugenini, walionyesha performance nzuri sana. Kwa hiyo mpaka hapa walipofikia, of course ukitoa mechi ambayo walipoteza labda kwa kina Uzungu wapi kule Malawi, ni mechi uchizivunga.
Uchizi.
Ukitoa ile game, hizi mechi nyingine zote nazosalia uliona kwamba Young Africans kaonyesha performance nzuri. Kwa hiyo nina matarajio kuiona Yanga ambayo itakuwa bora zaidi ya ile performance ambayo tuliiona ile juzi pale New Amaan Complex.
Na nini hasa ambacho kinabadilisha? Kwa sababu kama ulivyozungumza wakati kundi limepangwa, ratiba imetoka, watu hawakuipatia nafasi kubwa Young Africans. Lakini sasa hivi kila mmoja amechange direction na kuiona kwa maana Yanga inaweza.
Yes, ni ile njaa sasa. Unajua kicho kwa kina hukumu Young Africans ni kuweza kudominate game kwa muda mrefu. For the first time kwa msimu, sijui wengine mtizamo wao, akiwepo Bogasti. Kwa huu msimu mechi ya juzi Yanga ambao walicheza ndio the best kuliko mechi zote ambazo wamecheza. Wameingia ndani, wanahitaji kushinda mipira ya juu, chini walifanya hicho kitu, mapana ya uwanja ametumia hizo nafasi kucreate tu nafasi of course, na pamoja na kuweza kushoot. Maana unazungumzia Young Africans ambayo ilipiga mashuti almost 9 ambayo yalikuwa on target, na sio kuwa tu on target, golikipa wao namzungumzia Ahmed of course, alisave karibu save 8 kwenye ile game. Na hapo namzungumzia Dube ambaye amehusika kwenye mashuti kadhaa ambayo aliweza kuyapiga. Kwa hiyo katika mashuti ya jumla ya Young Africans ambayo alipiga almost 15, lakini 9 unazungumzia on target. Kwa hiyo ilikuwa ni wastani mzuri sana. Na kuna wakati tunaona kabisa kwamba hata mchezaji mmoja mmoja performance yake, yani kila mtu akikaa akijaribu kuangalia kwamba nani ateuliwa kwa man of the match ilikuwa inakupa ugumu.
Unatamani awe Djigui Diarra, unatamani awe Dickson Job, Duke Abuya, Pacome Suswa. Hiyo ndio ambayo sasa kilikuwa kinafeli kwa huu msimu kutoka kwa Young Africans. Wamecheza mechi ya KMC. Daraja la Young Africans lilikuja kuonekana dakika za mwishoni sana. Ndipo ambapo uliona kwamba hii sasa ndio Young Africans. Kwa hiyo walikuwa na moment, yani wana vipindi fulani kwenye game ambazo zilizopita. Watakuonesha dakika 5 ubora wao, dakika 10 wanapotea. Dakika 5 wanakuonesha ubora wao, baada ya hapo wanapotea. Kwa game ya juzi ambayo walionyesha intensity karibu dakika zote 90, ndio ambayo imekuja kubadilisha upepo na watu kuamini kwamba lile kundi la Young Africans na anaweza kani miongoni mwa timu ambazo zinaweza zika qualify kuelekea kwenye knockout stage. Kwa hiyo haujabadilika kwa bahati mbaya. Na kilichokuwa kinaonekana kwa Young Africans ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na hofu na quality ya wachezaji. The issue ilikuwa ni form. Unajua form ni kitu ambacho ni cha kupita cha muda mfupi sana.
Temporary.
Lakini issue ya quality, ubora wa Young Africans, hilo ni daraja ambalo lipo wazi. Na ndio maana hata kwenye kuihukumu Young Africans huu msimu ulikuwa unaihukumu Yanga kwa Yanga na sio Young Africans kwa kuifanisha na timu nyingine. Wanaamini kwamba waliseti standard ambayo ndio ambao wanapaswa kuweza kufanyaje, kuweza kuishi nayo. Na ipo wazi Bogast. Kuwa bora ni issue nyingine na kuishi bora ni story nyingine pia.
Issue, okay.
Kwa hicho ndicho ambacho kilikuwa kina wahukumu Young Africans. Kwa hiyo tunatarajia tuone, alikuwa anajaribu kurate hapa kiwango cha Young Africans sasa kwa upande wa kocha. Abogasto kana izungumzia Young Africans.
Contribution ya moja kwa moja.
Of course Young Africans tunaweza tukaona kwamba ikiwa juu zaidi ya hiki ambacho hicho kionyesha juzi, ama inaweza ikashuka waka maintain hiki. Kwa hiyo kwa game inayofuata tunatakiwa kufanya zaidi ya hiki. Moja wapo away, lakini pili tutazungumzia Young Africans ambayo ili uweze kuishi kwenye hii scenario ya kuzungumzwa vizuri ni wao kuweza kushinda mechi.
Sawa, na yote hayo ambayo tulikuwa tukiyashuhudia weekend, watu wakitamba mitandaoni, tukistream live kutazama vile ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa upande wangu mimi nilikuwa hapa Dar es Salaam ndani ya Kipenga Extra sambamba na Kipenga, sikupata nafasi ya kwenda uwanja wowote. Sasa mambo yalikuwaje? Tulikuwa tukitumia mtandao Super Vodacom kuhakikisha kila tukio halitupiti ili tuje kuyasimulia vizuri katika Kipenga Extra show nambari 1 mashabiki. Na katika kuadhimisha miaka 25 ya kuunganisha Tanzania, Vodacom inakwambia tupo nawe tena na tena. Popote ulipo Tanzania una uhuru wa kuchagua vifurushi vya bei nafuu kupitia ofa zetu za kikanda. Cha kufanya hivi sasa wakati unafuatilia Kipenga Extra ni wewe kubofya nyota 149 nyota 0 reli 01 alama ya reli, kisha utachagua namba 2 ya kwako tu, na kwenye M-Pesa basi unaweza kumaliza malipo ya serikali kidigitali bila shida yoyote ile. Na kwenye M-Pesa kama ambavyo nimekuambia unaweza kumaliza malipo ya serikali kidigitali, lakini pia unaweza kulipia luku, bili ya maji, maegesho ya magari na kodi zote za ndani kwa urahisi na haraka kupitia M-Pesa Super Apps. Unajua bwana, pesa ni M-Pesa. Sasa unaweza kushinda zawadi ya simu au muda wa maongezi ukifollow mitandao yetu ya kijamii kwa maana @Vodacom Tanzania kwenye Instagram, Facebook, TikTok na WhatsApp channel. Imagine wewe tu kwa kuifollow Vodacom Tanzania basi una nafasi ya kushinda hadi simu. Kuifollow tu katika mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook, TikTok na WhatsApp channel ambazo zote wanapatikana @Vodacom Tanzania. Na asante kwa kuwa nasi kwa miaka 25, tupo nawe tena na tena. Vodacom tunakwambia pamoja tunaweza. Bwana Kivo hapa, shabiki wa Yanga, amekuja na moto kweli kweli, kamwambia kunywa kwanza maji ya kunywa Kilimanjaro na cool down ili uweze kuzungumza. Wanasema mtu akiwa na furaha anaweza akaongea vitu ambavyo hata havipo. Na furaha ya Kivo kwanza,
Furaha yake ipo kwenye engo gani?
huyo ana furaha mbili. Nilimuona jana kwa Mkapa, kwa maana ana furaha kule Zanzibar wameshinda, alafu mpinzani wao kapigwa.
Mbili. Na sio hilo tu, katuhumiwa kuhusika na matokeo hayo.
Katumiwa. Kevo.
Muulize mwenyewe kwamba ajui.
Wananichafua watu. Ya watu.
Mimi niko wapi? Weekend ilikuwa ndefu, tatizo Jumapili bwana.
Ushaambiwa watu wa Yanga walikuwepo uwanjani.
Kevo, hongera bwana.
Shukrani, nimefika studio hapa nimesikitika. Ina maana huyu Wakanda timu zake zikifungwa aje studio.
Wakanda yuko likizo.
Yuko likizo kweli? Maana nikiangalia timu yake ya kule nyumbani hola. Ya hapa mjini ndo usiseme. Yaani naona kama yani wiki hii yuko kwenye terrible situation.
Kwa hiyo unamshambulia Wakanda.
Simshambulii.
Wakanda yuko miomboni sasa hivi.
Ila nimeshangazwa na hichi kitendo. Apost timu yake kifungwa yeye apost.
Haposti.
Yeye anarudi kwenye mada za zamani.
Nitapita pale kwenye Instagram ya Wakanda.
Ukipita utagundua kuna kitu kijana anapindisha pindisha.
Wananchi
Zake zipi? Mbona wataja timu nyingine? Yake ni Singida.
Singida si timu yake ya kuchovya, timu yake ya mjini tunaijua.
Sasa si watu wanasemaga ukiwa Singida wewe upande mwingine unakuwa huko huko kwa kijani na njano.
Basi sasa Wakanda ameamua kwenda yani anti-clockwise. Kaenda kwingine tofauti na wengine wanapoenda kwingine.
Okay. Okay.
Na ile pale si yuko tu kwamba aonekane kijana wa nyumbani, lakini timu yake ya kumoyoni inafahamika.
Nyumbani Silipuli kule wanapaa Ruhengo ambapo sasa hivi hawana lolote.
Sasa timu yake ya nyumbani hiyo Lipuli ya Iringa anaona hamna shughuli. Akaamua kusogea nyanda za kati hapo Singida, lakini timu yake ya moyoni.